Shwari, inakuwaje?
Mzee umekimbiza sana mwanangu.
Asante sana.
Naam, unaweza kusema mwaka 2019 kwenye muziki umeionaje kwa upande wako?
Kwangu mimi ni mwaka wenye mafanikio, mafanikio makubwa sana. Kwanza nimeweza kutoa album yenye historia, album ambayo Tanzania nzima imeweza kuleta record kubwa na album namba 1 ambayo ina nyimbo nyingi tangu muziki uanze wa Bongo Flava. So kwangu mimi ni kitu kikubwa, lakini pia kufanya show kubwa kama hii na kuweka historia kubwa na kufanya show kali kwangu mimi ni faraja sana kuona kwamba mapokezi ni makubwa na umekuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, ni mafanikio mengi sana.
Kipi kimeongezeka kwa Country Boy kuweza kufanya vizuri sana 2019?
Capital pia imeweza kuingia vizuri. Unajua muziki ni mtaji. Muziki wa sasa sio kama wa zamani, lazima uinvest. So nadhani management imeweza kufurahia kazi ambayo tumeifanya kwa mwaka huu, iliweza kuweka nguvu nyingi, lakini pia mafanikio tumeona mengi na income imezidi kuwa kubwa.
Management ya Country Boy ni ipi?
Management ya Country Boy ni Rooftop Entertainment ambayo inamiliki msanii Country Boy, inamiliki Moni, inamiliki Lunya, inamiliki Jolie.
Country Boy anachana Kiingereza sana sometimes.
Yeah.
Elimu yake ikoje Country?
Mimi na elimu ya chuo kaka. Na elimu ya chuo nimesoma na certificate ya Cisco, na certificate ya IT, lakini pia na diploma ya business in it.
Chuya.
Yeah.
Na business itakusaidia sana kupiga mbishe hizi.
Yeah, CBE pale nimesoma. Yeah.
Mwanangu, Country Boy 2020 anaweza akaoa mpaka ifike mwisho hii.
Mwaka 2020 kwangu mimi ni mwaka mkubwa sababu nilikuwa na ngoma nyingi sana ambazo nilikuwa nataka niziweke katika album, nikizungumzia ngoma za international. Nimefanya collab nyingi sana za international, lakini uongozi ukaamua tuifanye mwakani. So nadhani mwakani niko very excited na naomba watu endelee kunisupport sababu mwakani ni mwaka mkubwa sana kwangu.
Anaweza akaoa Country Boy hivi karibuni.
Kuoa bado, lakini tuko sawa. Hatuko vibaya. Tuko na mtoto mkali.
Una mtoto umezaa?
Yeah, mimi na mtoto.
Anaitwa nani?
Rakim.
Joakim.
Rakim.
Ana miaka mingapi sasa hizi?
Januari anatimiza miaka 5. Yeah.
Anasoma darasa la ngapi?
Yeah. Anasoma mwakani anaingia standard 1.
Ungetamani mtoto wako afanye kazi gani Country?
Yoyote hata akiwa mwanamuziki, kwa sababu muziki ni ajira. Muziki ndio pekee ambao ananifanya mama yangu anaishi, ana smile na anakula vizuri. So akiwa mwanamuziki, lakini ningependa pia asome sana. Nadhani anapenda sana muziki. So naamini atakuja kuwa mwanamuziki mkubwa.
Utamsihi neno gani la msingi mwanao akitamani afanye muziki, labda azingatie kuingia kwenye muziki?
Ni heshima na kupimia kipimo chake yeye mwenyewe, sio kupimia mafanikio yake kwa watu wengine.
Huyu mama ulizaa naye ndio utakayemuoa?
Hapana.
Kwa nini?
Maisha yanaendelea, unajua hiyo ni safari. So hatukuweza kuwa na malengo hayo, lakini tuko vizuri, tunamlea mtoto vizuri, lakini hatupo kwenye mahusiano.
Unaangalia sana elimu kabla ya kuoa, labda mtu awe na elimu fulani.
Sio tu elimu, IQ na maendeleo. Unajua wazoefu wa watu walikuwa wanakuambia kwamba mwanaume ukioa inabidi ubebe majukumu, lakini dunia sasa hivi ni dunia kubwa. Unaambiwa wanawake ukiwawezesha wanaweza. So nataka mwanamke ambaye anajielewa, na amchapa kazi, ana hustle. So pale namshukuru Mungu na mwanamke wa hivyo.
Jina halisi la Country Boy anaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Ayub Mande.
Mara mwisho kwenda msikitini ni lini?
Ni muda mrefu sana, lakini ni mtu ambaye nashiriki katika ibada zangu kila siku na Mungu wangu namuomba kila siku katika mafanikio yangu. Ndio maana naweza kuona naweza kufanya vizuri sababu natembea na Mungu wangu msikiti au kanisa. Nadhani hizo ni nyumba za ibada, lakini ibada inaruhusiwa kufanyika popote pale ambapo unataka kufanya ibada yako na Mungu anakusikiliza. So to me, namuomba Mungu wangu kila siku ambapo napolala na kuamka na katika mishemishe zangu.
Country Boy anaweza, tutegemee Country Boy anaweza akahamisha maisha yake, labda akaenda Mbagala kuishi Mbagala huko Charambe ndani ndani.
Yeah, ndio maana unaweza kuona hata naimba muziki wa Kinyamwezi wa Kizungu, lakini unaweza kuona hapa tuko Temeke ujue, lakini tumeimba na watu. So mimi ni mchizi ambaye niko simple, though ni Mnyamwezi sana, lakini naishi popote bro. Mimi nakaa na kila aina ya mchizi, ndio maana unaona watu wa kimaskini wenzangu wananipenda, watu wa Uswahilini, Wanyamwezi wote wananipenda sababu nimeweza kujicooperate na watu wote, kujiweka nao sawa.
Kajenga wapi Country Boy?
Bagamoyo.
Bagamoyo.
Yeah.
Sehemu gani?
Bagamoyo ile njia ya kwenda kule ile Sadan Hotel.
Kwenda Tanga. Kasadani.
Yeah.
Kwani umeenda Bagamoyo mwanangu?
Nadhani ni moja kati ya sehemu ambayo naipenda. Na nilikuwa na wish nijenge kule, so actually sijajenga bado, ndo tumeanza kujenga. So nadhani mpaka mwakani nyumba itakuwa ishakamilika. Ndo tumeanza kujenga, msingi ushapanda. Tunamshukuru Mungu mdogo mdogo.
Na nyumba yako unapenda iwe na kitu gani cha muhimu nyumba yako? Kitu gani ambacho unapenda sana kiwepo?
Cha kwanza napenda kuwa kuna swimming pool. Kwa sababu napenda ku refresh mind, kwa sababu sipendi kutoka. So napenda kuwa na swimming pool, lakini pia nitapenda kuwa na comfort zone, nikimaanisha kwamba uhuru ambao nitakuwa na amani na kurelax. So ndio maana nika choose Bagamoyo. Nadhani ni sehemu ambayo iko open na sehemu ya kurelax zaidi. Dar es Salaam pamejaa mzee.
Yeah.
Maisha ya kawaida mwanangu Country, unaweza kukuta unapanga na demo aje ghetto afu asije. Umewahi kutokea hii?
Sana enzi zangu shanitokea sana.
Ilikuwaje?
Alikuwa noma, inabidi upige deshi. Deshi kubwa.
Piga sabuni.
Una apply, hamna, una apply formula tu. Unalala, unaamka asubuhi, siku imeisha.
Imekutokea mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Pamoja na ustaa wako kuna demo ashawahi kukataa?
No, nazungumzia kabla. No bro. Before.
Baada ya ustaa hivi kuna demo ashawahi kumtongoza akakataa?
Mimi na target zangu katika maisha yangu, mahusiano yangu, nadhani nilipokuwa nalengaga nilikuwa nalenga vizuri, sijai kukataliwa. Yeah.
Ukiwa unatongoza labda neno gani ambalo unalizingatia muhimu lazima ulitumie kumshawishi mwanamke?
Mimi napenda tu kumwambia mwanamke ukweli kwamba mimi ni mshikaji ambaye siko serious sana, lakini niko very serious katika emotionals. Lakini katika maisha ya kawaida siko serious, napenda ku have fun kwa sababu maisha ni mafupi sana. So lazima tu have fun, tusiwe serious sana lakini tuweze kufocus tu. Yeah.
2020 unaitamanije na unatamani iweje kwenye muziki wako?
Natamani iwe kubwa kama ambavyo nimejiandaa kwa sababu ndio maana nikasema nina collaboration kubwa za kimataifa nyingi sana. Nimefanya na wasanii wengi sana wa Nigeria, South Africa na Marekani pia. So nadhani kwangu mimi itakuwa ni kitu kikubwa sana mwakani na naomba Mungu tuweze kufika kwa sababu tumebakisha siku chache tuingie mwaka 2020.
Shukuru.
Yeah, big time.
The boy.